CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante sana. Labda kwa kumalizia, kwa uzoefu wako wa kisiasa, lakini umekuwa waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo gani nadhani yakifanyika kwa haraka haraka Zanzibar itapaa zaidi kimaendeleo?
Kwanza kuna mambo ambayo naamini mimi tunaenda vizuri. Viongozi waliotangulia, Dr. Shein amefanya mambo makubwa. Ninaamini tukianza pale tutaenda vizuri. Na naamini Dr. Mwinyi alizungumza juzi kwamba sasa anaenda kufanya kazi tofauti na tutegemee makubwa zaidi, na sisi tuko hapa kumsaidia yeye kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaenda vizuri. Tulenge yale mambo tuliyoyategemea na wananchi hawa wategemee makubwa safari hii.
Asante sana Profesa Mbarawa, miongoni mwa watu ambao walichukua fomu kugombea nafasi hii ya urais hapa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi na kufika katika hatua kubwa zaidi. Naam, hiyo ndio ndege, mtazamaji wa TBC1, tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar, hafla ya mapokezi ya mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye si mwingine baada ya mchujo ule kumalizika kule makao makuu Dodoma, hatimaye Dr. Hussein Mwinyi ndiyo jina ambalo limepita na ndiyo kuwa chaguo la Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea wa urais kupitia CCM hapa Zanzibar. Naam, unaona wanachama wakereketwa na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wamefurika hapa katika uwanja wa ndege wakija kumpokea mwanachama mwenzao, mpendwa wao, mgombea wao Dr. Hussein Mwinyi ambaye anakanyaga kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar tangu pale jina lake lilipopitishwa pale makao makuu Dodoma, na yeye anakuja kuwania nafasi ya urais, na kama atafanikiwa, hiyo itakuwa ni awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kama naweza nikakumbuka vyema kwamba tulikuwa na mzee Abeid Amani Karume, tulikuwa na mzee Aboud Jumbe Mwinyi, tulikuwa na mzee Idris Abdul Wakil, tulikuwa na mzee Mwinyi, mzee Ruksa, lakini tulikuwa na Salmin Amour Komando, lakini tukawa na Aman Abeid Karume na sasa Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa hivyo hiyo ndio orodha ya marais ambao wameongoza Zanzibar katika kipindi chote hicho. Na kama unavyoona na ndege ndio hiyo, ndege ndio hiyo imeshasimama, na muda wote kutoka sasa wataanza kuteremka. Muda wote kutoka sasa wataanza kuteremka, yeye mgombea urais pamoja na wale watu ambao ameambatana nao kutoka kule makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma, lakini Dodoma pia ndio makao makuu ya nchi yetu. Naam, brass band ndio hiyo, na vijana wale wachipukizi wanakwenda, vijana wachipukizi wanakwenda kwa ajili ya mapokezi. Namuona naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa huku Zanzibar ndio ameongoza kuteremka pale pamoja na viongozi wengine. Vijana wachipukizi wako tayari pale kwa ajili ya mapokezi. Vijana wachipukizi wako tayari kwa ajili ya mapokezi, na hakika ni mapokezi makubwa. Watu ni wengi hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, lakini pia hata barabarani na hasa hasa pale afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui. Naam, wanateremka watu ambao ameambatana nao, wanateremka. Naam, wanateremka, anateremka, wale ambao wameambatana nao. Naam, tunaangalia jinsi ya kupenya penya hapa mtazamaji. Mtazamaji, hii ni TBC ikitangaza moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege. Naam, ndio huyo ndio mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshateremka hivi sasa. Anasalimiana pale, anasalimiana na watu ambao wamejitokeza hapa, anasalimiana na viongozi ambao wamejitokeza hapa. Ni safari ya takribani dakika 50 mpaka 55 kutoka kule Dodoma kuja hapa Zanzibar. Mtazamaji, Zanzibar ni nchi, ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni eneo ambalo lina historia pana sana upande wa kisiasa.
Lakini niseme tu, tangu mfumo wa vyama vingi ulipoanza hapa nchini mwaka 1992 na tukaingia katika uchaguzi kwa mara ya kwanza mwaka 2000, Chama cha Mapinduzi ndicho kimeshinda katika chaguzi zote na katika pande zote mbili, kwa maana upande wa Zanzibar na upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, kama unavyoona sasa, kama unavyoona amevikwa shada la maua, amevikwa shada la maua, amevikwa shada la maua, amevikwa shada la maua Dr. Hussein Mwinyi, amevikwa shada la maua. Na najaribu kumsogelea ili labda tuweze kuzungumza mawili matatu. Najaribu kumsogelea, anajaribu kuangalia vijana chipukizi wa Chama cha Mapinduzi. Ama kwa hakika watu ni wengi, lakini TBC tunajitahidi kuhakikisha kwamba matangazo haya unayapata moja kwa moja. TBC tunajitahidi kutangaza. Naam, niko karibu na mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Naam, haya wananambia bado itifaki bado haijaruhusu kuzungumza na mgombea, lakini tunaangalia ili tuweke mazingira safi tuweze kuzungumza mawili matatu na Dr. Hussein Mwinyi. Wanakumbatiana hapa na Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, wanakuja kusalimiana na Dr. Khalid. Huyu naye pia alikuwa ni mgombea, lakini anasalimiana na mgombea mwingine. Anakuja kusalimiana na Mheshimiwa Pereira, lakini mbele yake na Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Profesa Mbarawa anasalimiana naye sasa. Yuko Injinia Masauni. Naam, Injinia Masauni anasalimiana naye. Naam, na kiongozi mwingine. Lakini pia namuona Balozi Karume naye yupo hapa. Hawa ni watu ambao walichukua fomu kuwania urais katika nafasi hii hapa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Itifaki bado ni ngumu mtazamaji, lakini tunajitahidi ili tuweze kukuletea matangazo haya ya moja moja kutoka hapa uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume. Naam. Naam, tunaangalia kuangalia kama tunaweza tukazungumza kwa dakika mbili. Tunaangalia kama tunaweza tukazungumza naye kwa dakika mbili. Mheshimiwa mgombea urais kutoka naam, naona sasa naona nimeruhusiwa. Mheshimiwa, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, wewe umeongoza muda mrefu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili jambo ulikuwa nalo tangu hapa zamani ama limekuja hivi karibuni, na nini kimekusukuma kugombea?
Kwanza nianze kwa kusema kwamba baada ya utumishi wangu katika serikali kwa muda mrefu, kwa miaka 20, kiuzoefu niliona kwamba sasa wakati umefika wa mimi kugombea nafasi za juu. Kilichonisukuma ni kuwa ningependa niwahudumie wananchi katika ngazi ya juu, hususan Wazanzibari wote kwa ujumla wao, na kwa maana hiyo baada ya uzoefu huu nimeona sasa ni wakati mwafaka.
Najua moja kati ya kazi kubwa ulionayo ni kuendeleza yale yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya saba. Vipaumbele vyako ni vipi hasa Mungu atakapokujalia kuingia madarakani?
Niseme tu kwamba serikali ya awamu ya saba imefanya kazi nzuri sana, na kuna mambo ambayo wameanza hawajamaliza na yapo ambayo yamekamilika. Pale ambapo wao wameishia ndipo pale ambapo mimi nitaanza. Vipaumbele viko vingi, nitapata fursa ya kuvieleza baadaye.
Mimi namalizia, unasema umejifunza kwa Dr. JPM hasa katika kupambana na rushwa, ubadhirifu na uzembe, utakuwa mkali. Kuna watu wameanza kuogopa, wanasema Zanzibar hawakuzoea kuongozwa kwa ukali ukali, unatakiwa uwe maridhia. Hili nalizungumzaje?
Wasiwe na hofu kwa wale ambao hawana tatizo hilo la rushwa, uzembe, ubadhirifu, hawana sababu ya kuwa na hofu. Lakini wale ambao wana tatizo hilo kwa kweli wawe na hofu tena kubwa sana, kwa sababu hapo ndipo hasa tutapoweka mkazo wetu.
Tunakwenda katika uchaguzi, Mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Wakati wa uchaguzi ndo hata mabeberu wanaingiza mikono yao, na kama hatukuwa makini hata amani inatetereka. Wito wako upi kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Niseme tu kwamba sasa hivi wakati serikali ya awamu ya saba inamaliza muda wake, tumeishi katika kipindi hiki cha miaka 10 kwa amani na utulivu na usalama, jambo ambalo limetuwezesha kupata mafanikio ya kimaendeleo. Kwa hivyo tukiondoa amani hatutapata maendeleo. Mimi wito wangu kwa wananchi wote, tuhakikishe kwamba tunadumisha amani yetu ili tuweze kupanda maendeleo ya haraka.
Asante sana.
Kuna kauli ulizungumza kwamba utakuwa mkali sasa kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli. Kwa nini ulitoa kauli ile kwamba utakuwa mkali sasa au utakuwa mpole?
Swali ni moja tu, ni kwamba unapotaka kutekeleza programu zako za kiserikali ni lazima watu wote muende sambamba. Wale ambao wamezoea kula rushwa, wale ambao ni wabadhirifu wa mali za umma, wale ambao ni wazembe watakurudisha nyuma ukiendelea kuwachekea. Kwa hivyo ndio maana nikasema hivyo kwamba kwa sababu nataka tuwe tuna maendeleo ya haraka, ni lazima mambo hayo yote yashughulikiwe kwa nguvu zote.
Na mapokezi yamekuwa na shamra shamra kubwa. Unayozungumziaje? Umepokewa kwa shamra shamra kubwa.
Nimefurahi sana kuona umati huu na bila shaka ninategemea sasa, nimepata faraja kwamba tutaweza kushinda kwa kishindo, kwa sababu hii ni sehemu tu ya wananchi ambao wengi wamefurahi na tuko mbioni sasa kwenda kwenye uchaguzi ili tuweze kushinda.
Asante sana. Na mtazamaji wa TBC, huyo ndio mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya urais wa Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, kama ulivyomsikia moja kwa moja katika matangazo haya. Na hapana shaka kinachoendelea hivi sasa utakuwa ni msafara utakaoanzia hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume kuelekea afisi kuu ya Kisiwandui ambako kule kutakuwa na mambo mengine, na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu ili tuweze kukuletea nini kitatokea kule. Kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, kwa niaba yote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Shaban Kisu na kuaga kwa muda, na baadaye tutaungana nawe katika afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui. Asante sana.
Hapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume visiwani Zanzibar. Tumekupata vyema baada ya mpeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye anagombania nafasi ya urais Zanzibar kuwasili hapo Zanzibar akitokea mjini Dodoma. Na sasa basi tutajiunga na wewe hapo baadaye akifika katika afisi hapo baadaye. Na sasa basi tujiunge tena na wenzetu ambao wanaangazia hafla ya COSOTA kujiunga katika